Umesoma, una vyeti vizuri, CV zako nzuri, lakini huna kazi. Kuna mtu mmoja alikuwa anafundisha aina za ndoto, lakini kasema ukiona ndoto fulani, ukiota ndoto fulani, rais wa nchi anakupa zawadi, maana yake hiyo ni hatima yako, maana yake unaenda kwenye hatima yako. Na akatushuhudia kwamba ni kweli yeye aliota ndoto, rais anampa zawadi. Lakini kwa anafundisha maana ya ndoto. Ndoto ni wewe, ulimwengu wako wa roho unaona nini? Tunaposema uponyaji, usio kufikiri ni magonjwa tu ya sukari, pressure, sijui kansa na nini, no. Inawezekana wewe ni mgonjwa kwenye engo fulani fulani. Kwa hiyo wakati nafungua watu, nilikuwa nafungua watu kupitia vifungo mbalimbali. Na Yesu alipofungua watu, aliwafungua kwenye vifungo mbalimbali. Hakuna kitu alinishangaza Yesu. Katembea na wanafunzi wake siku zote. Alafu wale wanafunzi hawajui kama wako na Yesu. Yesu akataka kufanya surprise. Yesu akataka kujifunua kwao. Unajua kilichotokea? Akawaangalia hao wanafunzi hawajui kwamba wako na Yesu. Mpaka Yesu alipochukua mkate akaumega akawapa. Walipokula wakafunguliwa macho. Ha! Kumbe tuko na Yesu. Kumbe tuko na Yesu. Kumbe tuko na Yesu. Ndio wakajua ya kwamba siku zote wanatembea na Yesu, siku zote wanaenda kufanya huduma na Yesu, siku zote wanafanya kazi na Yesu, lakini hawakujua kwamba ndio huyo Yesu. Mpaka alipofanya miracle, mpaka alipofanya muujiza, ndipo wale wanafunzi wakafumbuliwa macho, wakajua kwamba wako na Yesu. Muulize jirani yako, uko na Yesu au uko na Yesu? Amekwambia kuna wakati Yesu naye au kuna wakati Yesu haupo. Unatakiwa Yesu uwe naye saa yoyote, dakika yoyote, kila sehemu utakapokuwa uwe na Yesu. Usimvae Yesu kwa kuwa umekuja kanisani. No. Ufunuo 3:20 anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akifungua mlango nitaingia ndani yake, nitakula naye, nitasema naye. Maana yake popote unapokuwa hakikisha unaye Yesu. Kwa hiyo hili somo ninalokufundisha kuhusu kibali. Kibali ni nini? Kwa ni mwalimu mzuri, napenda nijue watu nini maana ya kibali. Upande huu nini maana ya kibali? Nataka vijana leo. Eti rafiki yangu, nini maana ya kibali? Eti mtumishi yangu, nini maana ya kibali? Ukiambiwa una kibali au una kibali, nini maana ya kibali? Kule rafiki yangu, nini maana ya kibali? Nataka nione hili somo kama litawasaidia au halitawasaidia. Twende na kitu kingine. Sasa nilikuwa na kitu kinaitwaje? Nguvu ya miguu. Aina tano za miguu. Lakini hao watu watamilikije kama hawajui kibali? Eti rafiki zangu, Dennis rafiki yangu, nini maana ya kibali? Unaweza ukawaokoa hao wababa.
Kibali, mtu akikupa kibali ni
Simama rafiki yangu.
kibali, sema kibali ni kupewa nafasi ya kufanya kitu fulani au
Ndio. Amesema? Sikilizeni vizuri wa baba, nitawarudia tena. Amesema? Rudia, hawajakusikia baba.
kibali ni kupewa nafasi ya kufanya kitu fulani.
Kibali ni kupewa nafasi ya kufanya kitu fulani. Yeye ndo kajua hiyo. Mwingine huku narudi kwa wababa. Leo upendeleo ni kwa wababa. Rafiki yangu pale umevaa jacket pale. Eti nini maana ya kibali?
Maana kibali maanake ni ruhusa.
Fursa. Ruhusa ya kuingia kanisani.
Ya kuingia kwa rais. Safi. Narudi tena bado ehe kule. Amina. Kibali ni neema ambayo Mungu anaachilia ndani ya mtu. Wa mama afunge kwa nani? Mgeni pale nakupa upendeleo. Umevaa nguo nzuri, umependeza. Mpigeni makofi huyu. Wow. Safi sana, vazi lako zuri. Karibu. Amebeba na mtoto. Okay. Karibu.
Kibali ni kama ruhusa tu kuwa ruhusa kutembelea mtu kama sasa hivi, kama eneo fulani unapewa kibali kuingia.
Kama eneo fulani unapewa kibali kuingia, maana yake kama huna kibali huwezi kuingia. Kumbe tuko vizuri. Watoto, hebu nirudi kwa vijana. Watoto, nini maana ya kibali? Simama kamanda tena, eh? Kibali ni fursa ambayo mtu anapewa na nani? Na Mungu. Kumbe hili somo limekaa vizuri. Wangapi wameelewa nini maana ya kibali? Haleluya, tuko vizuri sana. Haya, twende sasa, turudi kwenye somo letu. Tufungue kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 39 mstari tuanzie wa 20. Nguvu ya kibali cha Mungu. Kama kuna kibali cha Mungu, basi kunaweza kukawa na kibali cha shetani. Hamjaona vijana sasa hivi hawataki maisha magumu, wanaenda kwa shetani kumsujudia, wanaingia kwenye mtandao wa hatari. Halo, wanaenda wanajiunga huko, hawataki maisha ya shida. Nikamfungua binti mmoja akasema yeye ameenda pale Dar es Salaam Ubungo, kuna ofisi za Freemason. Akasema nikaingia pale nikapeleka fomu, nikaenda kuomba fomu, nikapewa, nikajaza. Nilipojaza nikarudisha. Anasema akasubiri kama ataitwa, hajaitwa. Alipokaa akasubiri, akaona ajipeleke. Jamani, nilileta fomu yangu, mbona hamjaniita? Akasema nenda, tutakufikiria. Anasema mchungaji, nikarudi nikakaa, sijaona wameniita. Akasema nikasema kwa nini? Na walisema ukienda tu unafika unapokelewa. Akasema nikashangaa. Nikamwambia sasa wewe uko umeenda kufanya? Anasema mimi nataka maisha mazuri. Na amezaliwa ni binti huyu kwa. Nikamwambia wangekwambia leta sadaka ungepeleka nini? Akasema sio nileta nini? Nilishachukua mpaka nguo ya mama yangu. Yaani mimi nilitaka nimtoe tu mama yangu. Kwa nini unamtoa? Anasema mama alinilea maisha mabaya sana. Enyi wazazi, waleeni watoto katika mapenzi ya Mungu. Nikasema kwa nini? Akasema mama yangu alinilea vibaya na aliniambukiza roho ya kikatili. Kumbuka ni mwanachuo huyu. Akasema kwa hiyo hata nilipoenda kutafuta utajiri nilisema nitamtoa mama yangu, hakuna shida, sababu mama yangu simpendi. Na tayari mama yake alikuwa anaumwa. Ameleta hata kwenye maombi nikamwombea. Nikamwambia mbona una vita ya ndani? Akasema vita ya ndani, nikamwambia ya ndani. Yaani anayekuroga ni wa ndani. Halo. Mungu atusaidie. Usitake mambo ya shortcut. Mtafute Mungu, baraka zote ziko kwa Mungu. Methali 8:17 utajiri ziko kwangu. Mungu ana utajiri unaotaka. Mungu ana kila chochote unachokitaka, lakini anataka uwe mvumilivu.
Amina.
Usipende mambo ya kona kona. Ni historia ndefu. Mpaka kuja kumfungua yule binti ilikuwa ni vita. Nasema mchungaji, usinione hapa, nimeshatoa mimba zangu 5.
Kavalishwa roho ya kikatili. Kuja kumkanseli yule sio shindwa shetani. Jamani, kila kitu sio pepo. Mmenielewa? Yaani lazima uelewe huyu mtu anafunguliwa lengo gani. Yule sio shindwa shetani, yule kisaikolojia kichwa chake kiko vizuri. Kwa hiyo inabidi upate muda wa kumkanseli, uongee naye kwa kina, umrudishe kwenye nafasi. Hata kama mama alikulea maisha mabaya, lazima ukubali yule ni mama yako.
Amina.
Lazima usamehe. Kwa hiyo nilichukua gharama karibu mwezi mzima naongea naye. Yaani anakuja na kuwa naye karibu, naongea naye, na mshauri. Yaani ilibidi nimvute karibu awe rafiki yangu kwanza ili niweze kumsaidia. Sasa mtu kama huyo haogopi chochote, haogopi kufanya chochote, ameshajitoa mwanga. Wafikiria mtu anaenda kumtoa mamake mzazi aliyemzaa na ni mtoto wa pekee. Nikamwita mama, nikamwambia mama, samahani, mtoto wako ana ghadhabu na wewe sana. Kuwa karibu na mtoto wako, mtengeneze. Nikamwambia ilikuwaje? Akasema ilikuwa 1 2 3 4. Nikamwambia sasa kile ulichokuwa unamfanyia kilienda kikaharibu ufahamu wake. Halo? Najua tuko wazazi wengi hapa. Lakini lazima umfuatilie mtoto wako, umpende hata kama anafanya madudu. Hata kama anafanya madudu, lazima yule mtoto wako umpende. Uwe karibu naye, umshauri, umkaseli. Usimlee mtoto katika njia za kikatili. Kujua watu ni wakatili, anajifungua, anaenda anatupa kitoto jalalani. Roho za kikatili. Kwa yule mtoto akaishi na maisha ya mateso. Alipokuwa akaenda chuo, akasema mchungaji, nimefanya ufuksa wote. Nilipoona nimemaliza nikasema sasa ninajiunga. Na kujiunga naenda kumtoa sadaka mamangu. Na hakupata. Mwambie jirani yako hakupata. Hakupata wala hakuitwa. Wewe jifyatua hapo uende. Unafikiri wanakutaka? Na wenyewe wanataka nyota. Wanataka nyota. Kuna watu wanashindwa kufanya kazi, anasema nitajiunga, haujiungi, hawakutaki. Bora tu kalime vitunguu rafiki yangu. Kuna mtu naongea naye. Kwa hiyo yule binti hakuitwa. Asa mchungaji, nimeshindwa kuitwa. Nikamwambia basi leta nguo ya mama yako. Akasema sio ya mama tu, nilikuwa na mpenzi mchumba, hata ya mchumba hii hapa nilikuwa nimepeleka. Nyie wachumba nyie, inawezekana mko kule Ikulu. Alafu hamtaki kuomba. Napata kamchumba hapa kameshakusafirisha. Wewe. Nikamwambia leta. Hakutaka. Nini zile mnavaaga wa baba ndani? Zile ni nyeupe. Nikamwambia, akasema nilikuwa nimempeleka. Kwa nini unampeleka? Akasema kila nikibeba mimba ananiambia toa toa. Nikasema nikibeba ya sasa hivi sitoi, naenda kukufunga kule. Nyie vijana mnawapa mabinti mimba, mnawaambia watoe, wamwage damu ya bila hatia. Ile damu inalia. Kauliza damu ya Habili na Kaini. Zaburi 106 mstari wa 37. Walitoa wana wao na binti zao kwa ajili ya mashetani, wakamwaga damu za bila hatia. Mungu atusaidie. Ukimpa msichana mimba, kamuoa, kachukue mtoto wako. Kimya. Asante, tuendelee. Zaburi 39 anzia mstari wa 20, naomba unisomee. Anzia mstari wa 20, naomba unisomee mtumishi hapa. Nini maana ya kibali? Nini maana ya kibali? Nitazungumzia maana kama tatu tu Alafu tutamaliza, tutaomba. Wiki ijayo tutaendelea na wiki ijayo, wiki kama 4 tutakuwa nafundisha kibali. Kibali ni maisha yako. Mwanzo 39 mstari wa 20 mpaka 21. Ama nisomee.
Mwanzo 39:20. Neno la Bwana linasema, Bwana wake akamtoa Yusufu akamtia gerezani.
Ndio. Anasema
Bwana wake akamtoa Yusufu akamtia gerezani.
akamtia gerezani. Lakini ukisoma Mwanzo 37 mstari kuanzia wa 5 utapata kiini. Lakini mimi huko siendi. Utapata kiini. Kwa nini Yusufu aliwekwa kwenye gereza? Kwa nini Yusufu alifungwa? Kwa nini Yusufu aliishi maisha ya mateso? Ni kwa sababu Yusufu alikuwa na kibali. Ukiwa mtu mwenye kibali, unaweza ukachukiwa na kila mtu. Hawakuchukui wewe, wanachukia kile ulichokibeba. Hebu rudi hiyo Mwanzo 37 mstari wa 5 ili waone kwamba unaweza ukachukiwa bila sababu. Bosi wako anaweza akakuchukia bila sababu. Watu unaofanya nao kazi wanaweza wakakuchukia bila sababu. Wanafunzi mko chuo, unaweza ukachukiwa na wanafunzi bila sababu. Sasa angalia sababu ya Yusufu kuchukiwa, lakini angalia sababu ya Yusufu kwenda kwenye gereza. Kuna mtu anachukia vita. Ukichukia vita umechukia mgodi wako.
Mwanzo 37:5. Neno la Bwana linasema, Yusufu akaota ndoto,
Ndio. Yusufu akaota ndoto. Wangapi wanaotaka ndoto na mimi nikiwepo? Sasa wewe usiyeota ndoto leo tunapiga mila kwa wote ndoto. Yusufu akaota ndoto.
akawapa ndugu zake habari.
Akawapa ndugu zake habari. Akapeleka habari kwa ndugu zake. Akapeleka taarifa kwa ndugu zake. Alipoota ndoto, ile ndoto ilimkereketa. Wangapi wakiotaga ndoto zinawakereketa? Safi kabisa, uko vizuri sana. Kuna ndoto ukiota hauwezi hata kula. Yaani unatafuta ukamwambie nani? Ukamwambie nani? Alafu sio kila ndoto unamwambia kila mmoja. Unaweza ukamwambia mtu ndoto yako akapandia baraka zako. Halo? Hivi unaongea na mimi au? Naona kama mko busy. Waombaji huku mnaomba? Ombeni hivi vichwa. Amina. Anasemaje?
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari,
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
nao wakazidi kumchukia. Akawaambia,
Ukiwa na kibali tofauti, utachukiwa hata na ndugu zako. Ukiwa na kibali tofauti, utachukiwa hata na jamii inayokuzunguka. Ukiwa na kibali tofauti, utachukiwa kazini. Hey. Wakazidi, sema wakazidi, maana yake wakaongezeka. Wakafanya nini? Wakaongezeka. Maana yake alikuwa na maadui watano, lakini wakaongezeka wakawa 10. Ehe.
tafadhali sikieni ndoto
Tafadhali sikieni ndoto niliyoiota.
niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga
Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani,
miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka
kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama.
ukasimama, na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu.
Ehe.
Ndugu zake wakamwambia,
Ndugu zake wakamwambia,
je, kweli wewe utatumiliki
kweli wewe utatutawala sisi?
nawe utatawala sisi?
Nao utatutawala sisi?
Wakazidi
Wakazidi kufanya nini?
kumchukia kwa ajili ya ndoto yake.
Wangapi walishachukiwa bila sababu? Nao watatu. Nyanyua hivi, baadaye nitakwambia cha kukufanyia. Yaani bila sababu unachukiwa, unachukiwa, unachukiwa. Wakazidi kumchukia bila nini? Sababu. Maanake walitafuta sababu kwa Yusufu hawakuipata.
Pambane na mtu mwenye kibali. Walipozidi kumchukia ikawaje? Endelea kusoma.
Akaota tena ndoto,
Akaota ndoto mara ya pili, akawaambia ndugu zake, akasema,
akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine.
angalieni, nimeota ndoto nyingine,
Tazama, jua na mwezi na nyota
jua na mwezi na nyota vyote vinafanya nini? Vinafanya nini? Anayesoma ni vinafanya nini? Vinafanya nini?
Mwezi na nyota 11 zikaniinamia.
Vinafanya nini? Kuinama, maana yake kusujudu.
Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia,
Baba akamkemea. Kuna wakati unaweza ukamwambia hata mzazi aliyekutoa tumboni aelewe, anasema huyu mtoto ameanza kuwa kichaa. Yaani wewe unaona mambo ya ulimwengu wa roho, alafu yeye yuko mwilini. Yusufu alikuwa roho, kitu alichokuwa anakiona sio cha kawaida. Mwezi na nyota, maana yake huyo ni mkuu. Maana yake huyo ni nini?
ni ndoto gani hii uliyoiota?
Ndoto gani uliyoiota? Huyu ni baba.
Je, mimi na mama yako
Je, mimi na mama yako?
na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi?
Ehe.
Ndugu zake wakamhifadhi neno hilo.
Kuna wakati unahifadhi maono ya mtoto wako. Kuna wakati mtoto akiota ndoto muulize, ndoto zina maana. Kuna watu wanadharau ndoto. Ukishadharau ndoto umedharau maisha yako. Kuna mtu anafikiri hata watoto hawaoti, hata mtoto yeye anaota. Ni wewe tu uelewe. Baba akaitunza ile ndoto. Baba akahifadhi. Baba akajua kwenye hii familia nimezaa, lakini kuna Mungu.
Amina.
Wangapi wanataka kuwa wakuu?
Amina.
Wangapi wanahitaji kuwa wakuu? Wangapi wanahitaji kuwa wakuu kwenye familia yao? Ukitaka kuwa mkuu, vaa viatu vya chuma.
Amina.
Nimesemaje? Ala, nafikiri ukuu unakuja kawaida. Yusufu kauliza maisha aliyoishi. Hawakuishia hapo. Ndugu zake aliyozaliwa nao. Wewe unafikiri unarogwa na mtu kutoka mbali. Ndugu yako anajua future yako ya baadaye. Ndugu yako anajua nyota unayotembelea. Inawezekana unatembelea marapa, lakini yeye haoni marapa, anaona uko Ikulu. Kuna watu katika ulimwengu wako wa roho wako vizuri. Mtu wa Mungu, inawezekana umjui mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu inawezekana umjui mchawi, lakini mchawi anakujua. Nakumbuka juzi nilikuwa
Biashara wa Midian. Basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Ishmaeli kwa vipande vya fedha 20. Nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri.
mwambie jirani yako unapenda sana hela eh? Amekwambia Napenda sana pesa. Pesa ni nzuri, lakini sitawale ufahamu wako. Nimesema isichukue nafasi yako. Angalia hawa ndugu, kwani hawakuondoa, hawakumtoa kule, wakauza kwa hela, wakachukua pesa wakagawana. Kumbe huyo anayekuuza anaenda kuandalia maisha yao ya baadaye. Ni historia ndefu ukisoma mpaka mwisho. Yusufu ndiye aliyewapa chakula ndugu zake wakati mji wao umetangazwa njaa. Na mtu ananielewa, historia ndefu. Sasa Luka nenda mpaka 39 sasa. Sasa pale nimekwambia kwenye gereza hujui ni nini kilichompeleka Yusufu kwenye gereza, ni kibali alichokuwa nacho. Lakini katikati ya kile kibali, angalia Mungu alichomfanyia. Haijalishi bosi wako amekufukuza kazini, lakini ukiwa kwenye kibali utastawi. Natamka huu ni unabii. Natamka huu ni unabii. Natamka huu ni unabii. Utastawi. Acha kujihurumia. Kuna watu wananung'unika sana. Kuna watu wanalalamika sana.
Yaani hata akilala njaa analalamika. Angalia maisha ya huyu jamaa, kapelekwa kwenye gereza, hakukataa. Mwambie jirani yako usicheze na mtu mwenye kibali wewe. Kabisa. Kuna mwingine anafikiri kama ana kibali hatapita kwenye changamoto. Angalia maisha ya Yusufu, ana kibali lakini yuko kwenye gereza. Yuko wapi? Kwenye gereza. Jamani, ukiwa kwenye gereza maana yake hauko huru na maisha yako. Mwambie jirani yako ukiwa kwenye gereza hauko huru. Ayubu 22:21 anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kuna watu hawana amani kwa sababu hawako huru. Msomee vizuri hapo unapopataka.
Mwanzo 39.
39 kuanzia mstari wa 20. Sasa ndio ujue ni kwa nini huyu jamaa alitupwa kwenye shimo. Baadaye ndugu zake wakasema tumuue, hajafa. Kumtupa kwenye shimo anataka afe. Kurudi wakakuta jamaa anapumua. Wakasema huyu ni mtu gani? Si ataota ndoto tena. Wakamtengenezea tena mtego mwingine. Mtego waliomtengenezea wakasema tumuue. Wakati wanapanga kumuua, ndugu yake akasema no, mmoja. Akasema tusimuue, bora tumuuze. Mungu akuinulie Rubeni wako. Mungu akuinulie Rubeni. Mungu akuinulie Rubeni katikati ya mabaya, katikati ya hicho kikao kibaya. Mungu akuinulie Rubeni wako ili akutetee usiuawe, ili akutetee usifungwe, ili akutetee maisha yako ya haijalishi. Haijalishi. Nampenda Yesu wangu wa Galilaya. Nampenda sana. Haufi. Wala huu ugonjwa ulionao haufi. Haufi. Kikao kikakaa kikasema huyu mama ili afe tumwandalie sukari ili afe. Lakini Mungu alivyo mzuri akamwinulia msaada, akamwambia wewe mama hutakufa na sukari. Akamwambia wewe ni mzima, haufi. Jumatano nilikufundisha jitamkie unabii.
Amina.
Wanapotaka kukuua wewe unapanga nini ndani yako? Wewe unajitamkia nini? Inawezekana umetoa ruhusa ili ufe mapema. Mwambie jirani yako sitaki kufa kizembe. Sitaki kufa kizembe. Unamwona Yusufu alikataa afi kizembe. Neema iliyokuwa juu yake hakufa kizembe. Alienda kwenye gereza. Hebu tuone alipoenda kwenye gereza ikawa.
Mwanzo 39:20. Neno la Bwana linasema, Bwana wake akamtoa Yusufu akamtia gerezani, mahali alipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akamuona humo gerezani.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali.
Aya. Akamfadhili. Weka kituo baba. Nguvu ya kibali. Hili somo nimelianza Jumatatu, lakini wale waliokuwa wanakuja asubuhi nimewafundisha sana kuhusu kibali. Na hii nitaifundisha karibu wiki